Now, karibu mpenzi mtazamaji katika lecture hii ya lecture 1. Tuliishia wapi? Tuliishia kwenye overview. Tuliishia kwenye overview, vitu ambavyo tunaenda kuviangalia sasa katika Microsoft Access. So hapo ulipo nadhani ukiulizwa maswali kadhaa utaweza kuyapatia majibu kwa sababu ni vitu ambavyo tumeviangalia sana hizi. What is database? Basi na imani utaweza kudefine what is database. What is tables? Utaweza kudefine. What is row? Utaweza kudefine. What is data and what is information? Kwa sababu data na information ni vitu tofauti. What is data? What is information? Nadhani utaweza kutoa definition na uweza kutofautisha between flat file database and relational database. Utaweza kutofautisha. And what is relational database management system? Utaweza kuziorodhesha. Mention functions of relational database management system. Utaweza kuziorodhesha. Characteristics of tables, sifa za table utaweza kuziorodhesha. Then utaweza kuorodhesha aina za primary keys, zipo aina kama nne, utaziorodhesha na kuweza kuzitolea definitions. Hivi ni vitu vya awali ambavyo kwamba pale unapoanza introduction to database systems yatakikana kuvifahamu. What is a relationship? Na imani utaweza kuelezea what is relationship. Umefahamiana? Now, so in the Excel module of this manual, yani anasema katika somo la Microsoft Excel lile lililopita, katika manual hii kuna darasa ambalo kwamba lilikuwa linahusu hiyo Excel. Sasa anasema in the Excel module of this manual we covered how to organize. Kwa hivyo hapo nyuma katika Excel tuliweza kujifunza, yani covered, tuliweza kupitia kujifunza how to organize, vipi tutaweza kuorganize, kuweka vitu pamoja katika hiyo Excel, pia kuutilize and analyze information, pamoja na kuchambua taarifa using spreadsheet, kwa kutumia spreadsheet. Spreadsheet sometimes inaitwa Excel, Microsoft Excel, no problem. Hata Google nayo na spreadsheet yao, lakini ni Excel. Anasema however, yani hata hivyo, when there are large amount of interconnected data, kama una data nyingi wewe, there are large amount, kama una kiwango kikubwa of interconnected data, za data nyingi, kama una kiwango kikubwa cha data nyingi, spreadsheet fall short of allowing us to conveniently keep track of all the linked data. Yani kama una data nyingi wewe, hizo data umeziweka katika Microsoft Excel, ndio hiyo spreadsheet. Anasema kama una data nyingi, hizo data nyingi of interconnected, yani zimekuwa zina mahusiano. Ukishasema interconnected, yani data hii inaunganika na nyingine, inaunganika na nyingine, hizo zinaitwa ni relationship, mahusiano. Basi kama kesi ndo hiyo, anasema spreadsheets fall short. Spreadsheet hapo tena inakuwa inashindwa uwezo, yani hiyo Excel inakuwa uwezo haina tena. Uwezo gani? Of allowing us, huo uwezo wa kuturuhusu sisi to conveniently keep track of all the linked data, kuturuhusu sisi kuweza kuzihifadhi data hizo ambazo zipo katika mahusiano. Spreadsheet inakuwa ina fall short. This is why we need databases, na hii ndo sababu haswa tunahitajia databases, ambapo kwamba databases allow us, databases inaturuhusu sisi to easily, kwa urahisi sana, store, yani kuhifadhi, retrieve, manipulate and summarize data from multiple files. Kwa hapa anachosema yeye kwamba tunahitajia relational database management system, hatuhitaji tena nini Microsoft Excel. Excel ni flat file. Tulisema database zipo za aina mbili, flat file na relational. Kwa kama tuna data nyingi ambazo zinahitajia relationship, yani interconnected data, hiyo spreadsheet tena sio mahala pake hapo. Hapo ni relational database management system. Hiyo ndio concept yake. Umefahamu?
Open Microsoft Access. Sasa hatua za kuweza kuifungua hiyo Access, kuweza kutengeneza database kwenye hiyo Access. Click the blank database, bonyeza blank database icon, yani anasema click hapa, then all programs, then Microsoft Office. Hapa ndo utapata Microsoft Access, then Access hii hapa, umefahamu? Haya, anasema ukishafungua hiyo Access, click on the blank database, bonyeza katika hiyo sehemu imeandikwa blank database. Hiyo ni icon enclosed in the red rectangle below, ambayo kwamba yenyewe imezungushiwa kijiboksi chekundu, yani red rectangle below. Hii hapa blank database, umefahamu eh? So una click hiyo sasa. Hapa hajaizungushia blank database, blank red rectangle hajaizungushia kwa sababu inaonekana hii ni Microsoft Office 2007 ambayo kwamba kwenye notes anaielezea. Then Access ask you to enter the new database name near the button, near the bottom. Kwa hiyo Access itakwambia wewe kuweza kuingiza new database name, jina la database near the bottom, karibu na chini kabisa kule, right corner, katika kona ya kulia of the window, katika window. Sasa window yenyewe ndo hii hapa, chini ndo huku, katika kona ya kulia ndo huku. So Access inatu prompt sisi kuweza kuweka database name, for example UDOM. Then after writing database name na click create, no problem. Hapa nasema type in the database name and press the create button. So tukishaandika database name yetu na click create. So hii ni path, local disk C, users, jina la kompyuta, yani user ambaye kwamba amelog in kwa wakati huo, then documents. Kwa database za Microsoft Access default zinaenda katika path hii hapa, zinaishia kwenye documents, zitakaa hapa, utakikuta kifaili cha Access pale. Then create, no problem, database itakuwa created. Umefahamu eh? Haya. So what is tables? Anasema yani information in a database, yani taarifa katika database is stored in tables, zinahifadhiwa katika table. Yani wewe una data za wanafunzi wamefanya mtihani, matokeo umeshayapata tayari, umeshawasaishia, unataka uwaweke katika database. Sasa katika database mule utaweka katika tables, ndio hizo information. Tulisema kuna vitu viwili, kuna jambo linaitwa data, kuna jambo linaitwa information. Hivi ni vitu viwili tofauti, ijapo kwamba vinategemeana. Huwezi ukatoa information kama data huna. Tumefahamiana? Na so pitia lecture za nyuma tulizichambua hizo, what is data, what is information. So hizo information ambazo kwamba tumesema information, huwezi kupata information mpaka ukawa na data kwanza. Information in database is stored in tables. Anasema taarifa katika database zinahifadhiwa katika tables. A table has a fields. Table ina fields. Fields sometimes tunaita ndo hizo columns. Ukishasema table tu lazima itakuwa na row, itakuwa na column. Usipoweka row, usipoweka column, hiyo sio table, inakuwa box tumelichora hiyo. Kwa hiyo kitacho define kwamba hii ni table, tutakuwa na rows, tutakuwa na columns. Pale kwenye intersection ya row na column ndo tunaweka data pale. Tumefahamu? Na anasema a table also consists of records. Yani table pia ime contain records, yani hizo data tunazoziweka ndani yake, which are similar to spreadsheet rows, ambazo kwamba hizo records ambapo kwamba tunaweka data ndani yake are similar, yani zimefanana to spreadsheet rows, na yani kwa maana kwamba hii ndio Microsoft Access, hii ndio Microsoft Access, labda create database. Kwa hivyo tukishatengeneza table hapa, tukianza ku create table, information katika tables tunaziweka katika rows, hizo ndo rekodi zenyewe. Ukifungua Microsoft Excel utakutana na vijibox box vingi. Vile vibox vinaitwa cells, vile vibox vinaitwa cells.
So katika Excel, cells is an intersection between columns and nini? And rows. Intersection maana yake ni makutano, sehemu ambapo kwamba vitu vimekutana, intersection. Kwa hivyo row zinatoka kulia kwenda kushoto, columns zinatoka juu kwenda chini. Pale kwenye makutano sasa baina ya hiyo column na hiyo row, pale ndo panaitwa intersection. Kwa cell katika Excel ni intersection baina ya nini? Sasa labda nifungue pengine tuweze kuona hapa kwa vitendo, pengine unaweza kupata tabu hapo kuweza kufahamu. So programs, Office, naomba nifungue kidogo Excel. Concept yake anayozungumzia hapo kwamba records katika Access ni sawa na rows katika Excel. Rows ndo hizi hapa vibox unavyoviona. Sorry, cells ni hivi vibox unavyoviona hivi inaitwa cells. Rows ni hizi hapa kuanzia 1, 2, 3, 4, 5. Hizi za pembeni zinaitwa, hizi zinaitwa rows. Hizi ambazo zimekuwa denoted na alphabet hizi zinaitwa columns. Kwa hivyo columns na row pale zilipokutana ndo tunaita intersection. Kwa hiyo cell hii ni intersection between column and row. Sasa nikibonyeza hapa katika intersection hii, hapa ninakuja kuambiwa hapa upo katika I14. Hii inaitwa cell reference. Cell reference current nipo katika cell ipi? I14. Kwa hiyo ukija hapa unakuja kukuta kwenye column ya I, ukirudi kwenye row utakuja kukuta kwenye row namba 14. Hii inaitwa cell reference. Concept hiyo nadhani tumeshafahamiana. Ambapo kwamba alisema a table also consists of records. Table ina records katika Access. Hizo records zinafanana na kwenye spreadsheet tushaona. A record contains information. Hiyo rekodi hiyo katika Access contain information, ndio tunaweka data humo. Tumefahamu eh? Haya. Information about one subject or entity, taarifa kuhusiana na subject or entity. So what is entity? Yaani mpaka sasa hivi pamoja na kuangalia lecture zote zile za nyuma ukawa hujajua what is entity mpaka leo. Kwa kweli itakuwa hasara kwa kweli. Kwa sababu gani? Kwa kama umepata muda kuangalia lecture hizi, usisane kama kuna fursa nyingine tena ya kutazama lecture hii. Kwa nini? Kwa sababu leo umeangalia lecture hii, kesho unakuja kukuta una majukumu mengine tofauti na haya. Hakuna muda tena wa kupoteza. Kwa hiyo ukipata muda, fursa ya kuweza kujifunza kitu, kihifadhi. Kesho huwezi kurejea tena, hakuna muda huo katika maisha leo. Maisha leo muda hakuna kabisa. Ukipata muda takikana kuutumia. Sio unaangalia tu lecture kama hivi, ukitoka hapo unawahi kwenda kulala kitandani ama kwenda kufanya shughuli nyingine, hakuna ulichojifunza. Umetumia bandwidth, umedownload lectures kutoka katika YouTube, umepoteza muda wako kuangalia, alafu hakuna ulichojifunza. Inakuwa ni hasara. Takikana kuhifadhi. Kwa hivyo entity ni any object that exists katika environment. Entity ni chochote ambacho unakiona katika environment ni entity. Kinaweza kikawa stored katika database, no problem. Mimea, majani, miti, ardhi, mawe, hizo zote ni entities. Unaweza ukaweka information zake katika database. So hizo rekodi katika Access zimejumuisha ama zinahifadhiwa taarifa, information kuhusiana na entity, yani chochote kilichokuwa exist katika environment kinajisimamia chenyewe. Entity ana exist na yeye mwenyewe, hategemei mwingine katika kuexist kwake, ndo entity. As you can see below, kama vile unavyoona, your new database is created. Database yetu tumeshatengeneza pale, nadhani tumeiona, with an empty table, ambapo kwamba hatuna table ndani yake. This table comes, table hii comes, huja with one predefined field named ID. Inakuja na field moja ambayo kwamba predefined, predefined maana yake huja idefine. Field name hiyo inakuwa na ID, yani default access. Unajua katika table kuna characteristics of table. Table ina sifa. Ukiulizwa wewe characteristic of table yoyote ikawa ya Access au MySQL ni the same, no problem. Characteristics of table, table must have a name. Table lazima iwe na jina. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya table. Table haiwezi ikawemo ndani ya database pasina jina hiyo table.
Characteristics of table must have a primary key. Lazima ina primary key. Then unamalizia katika pointi hiyo, primary key hiyo, primary key must be unique column. Yaani wewe katika kuchagua kwako primary key uchague ile column ambayo kwamba ni unique, haitakuwa na repetition. Uwezo ukasema first name ikawa ndo primary key, column inaitwa first name. Wewe utakuwa hujafahamu wewe. Primary key haitakikani kuwa first name au last name. Itakuwaje kama kwenye kolamu hiyo majina ya watu yatajirudia? Kuna mtu anaitwa Ashura, then katika kolamu hiyo hiyo kuna mwingine naye amesajiliwa anaitwa jina la Ashura. Kwa hivyo gender nayo huwezi kuifanya primary key, isipokuwa registration number can be a primary key au identity number au chochote kile kwenye organization ambacho kwamba kitakuwa ni unique, hakijirudii, hiyo itakuwa ni primary key. So anasema tables, yani hizo table comes with one predefined field. Katika Microsoft Access ukitengeneza table tu default, kabla hujatengeneza column names, kuna column ya kwanza inakuwa created ambayo kwamba hiyo column imepewa jina la ID, yani imekuwekea default kwamba hapa ndo panatakikana kwa primary key ID, haiwezi kujirudia. ID inaweza ikawa auto increment au na kadhalika. Kama taarifa za mtu katika database, hakuna column itakayokuwa unique, hakuna registration number, hana registration number huyo, hana index number ya cheti cha form 4 hana, yani hakuna column itakayokuwa unique. Unachagua column moja ipe ID, unaita ID. ID unaiweka auto increment. Mtu akisajiliwa wa kwanza na inaweka namba 1, namba 2, namba 3 na namba hazijirudii. Basi hiyo ndio inakuwa ni principle au kanuni itakayokusaidia. So table yenyewe ndio hii anayosomea. By default kuja kuiangalia imepewa jina la ID, yani iwe primary key. Primary key must be unique, hatakikani kujirudia. So characteristic nyingine of table, the table name must be descriptive. Jina la table lazima liwe descriptive. Descriptive ni kitu ambacho kinatoa nini ile maelezo ya vilivyokomo ndani yake kwa ufupi tu, ndio maana descriptive. Ukisema kitu kwa ufupi lakini ukianza kukielezea kinakuwa na mambo mengi. So table ikiwa inaitwa student table, taarifa za ndani yake ziwe zinahusu taarifa za student. Sio table inaitwa student ndani tumeweka taarifa za majembe, mashoka, makoleo, hiyo table itakuwa na mushkil. So table name student, tunategemeana humo ndani kutakuwa na student ID, student first name, student course, student registration number. Yani ile table name imeelezea zile data za ndani yake. Descriptive ndio maana yake. So hiyo ndio concept anayozungumzia hapo kwamba default access inaleta ID katika table ambayo kwamba hujaipa jina bado. So no problem, you can change ID, no problem. Unaweza kubadilisha hapo ukatoa hiyo ID hii hapo ukaipa jina ambalo kwamba unataka wewe, no problem. Tumefahamu eh? Haya. So katika lecture inayofuata ya kuona masuala mengine kadhaa katika Access.